Naye gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu amewasihi wazazi katika kaunti hiyo wahakikishe kuwa asilimia 100 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wameingia kidato cha kwanza. Gavana Irungu alisema litakuwa kosa kubwa iwapo mzazi atapatikana na mtoto nyumbani kwa kukosa karo. Kulingana naye, serikali ya Laikipia imetoa shilingi milioni 75 za basari. Irungu aliongeza kuwa shilingi milioni 60 zimetengewa sekondari msingi na zingine milioni 10 zimetengewa taasisi za kiufundi.
That as from Monday we are going to disperse the bursary worth 75 million, divided into the 60 million is the money that is going to go to our secondary school, both day secondary school and boarding secondary schools. And again, the other 10 million will go to tertiary college and particularly vocational training centers. And I know we have been talking about this in terms of our vocational training, that anybody in our vocational training in the county, we are paying for the tuition for them.